Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoona jitihada za Maulid mchana kutwa leo zilihusisha jitihada za kijamii. Wewe hii umeipokea vipi?
Nashukuru sana kwamba Maulid ya mwaka huu imekuja kivingine, kwa sababu haijaangalia tu mambo ya dini haya ya kawaida, lakini zaidi imekwenda pia kwenye mambo muhimu ya kijamii.
Ndio.
Jambo mojawapo limekwenda katika kugusa jamii isiyo na uwezo, lakini zaidi pia imekwenda kugusa maeneo yenye uchafu. Lakini jambo kubwa sana, sadaka kubwa ni majitoleo ya watu kutoa damu ili iweze kuhudumia wenye uhitaji. Na masuala haya ya msingi pia yameambatana na masuala ya dua kubwa ya kuliombea taifa letu ili iweze kuwa katika amani, lakini zaidi pia na kumweka mikononi mwa Mungu na mikononi mwa Allah Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa ujumla. Hii nitoe wito kwamba viongozi wa dini wenye mtazamo huu kwa kweli wanakuwa na mtazamo chanya. Nimshukuru sana Kaimu Shehe wa mkoa ndugu yangu Walidi kwa kazi kubwa ambayo pia ameweza kuifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sisi kama viongozi wa serikali tunajivunia sana viongozi tunavyowapata viongozi wasio na mihemuko, viongozi washauri, viongozi wenye kariba ya busara, viongozi wanaoweza kuwaunganisha watu, viongozi wenye kiasi, viongozi wasio na porojo, bali viongozi wanaoyaishi maisha ya Mtume Muhammad na kuweza pengine sisi wote kuweza kwenda vizuri. Kwa hiyo leo ni siku muhimu, na ningeliomba pia Watanzania wote kupitia siku hii muhimu sana basi tuyaenzi na kuyaishi na kuyakumbuka maisha ya mtume wetu, ili angalau sasa Tanzania iendelee kuwa kinara wa amani, kinara wa upendo na kinara wa mshikamano.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana. Asante sana.